Yes, mdau wangu wa spoti, mdau wa Mbuke Online TV, asante kwa kutuchagua na kuweza kuwa nasi bwana. Moja ya habari ambayo nimekuletea leo, habari ni nyingi, lakini moja ya habari kubwa kwa upande wa sports ni habari ambayo inahusu mchezo kati ya Yanga na Simba ambao unatarajika kufanyika tarehe 8 bwana. Sasa kuelekea mchezo huo bwana, leo Yanga wakiwa katika uwanja wao wa mazoezi bwana, ameweza kutokea kunguru na kubeba moja ya vifaa vyao ambavyo wanafanyia mazoezi. Inasemekana hizi hapa ni imani za kishirikina kutokana na watu the way wanavyoamini kuhusu mchezo huo, na kumbuke mchezo huo ni dabi, mchezo ambao unakuwa na mambo fulani hivi ambao sintofahamu mengi sana huku kila timu ikijidhatiti kupata matokeo katika mchezo huu. Kumbuke miamba hiyo itakutana siku ya tarehe 8 ambapo Yanga atakuwa nyumbani katika uwanja wa Taifa, uwanja Benjamin Mkapa, ambapo dabi hiyo itapigwa. So tukio hili hapa limeweza kushangaza watu kibao sana, tukio la huyo kunguru kubeba baadhi ya vifaa ambavyo Yanga walikuwa wanafanyia mazoezi. Uweze kuona hapo. Je, niangushie komenti yako nieleze kwamba je, ni imani za kishirikina ama ni tabia tu za ndege kunguru kama zilivyo za ndege wengine, na ni vipi kunguru aje achukue kifaa ambacho Yanga wanafanyia mazoezi. Picha zimeweza kupigwa kama unavyoona hapo. Hii jambo limetokea siku ya leo huko Dar es Salaam wakati Yanga anafanya mazoezi kujiandaa na mchezo kati ya Simba, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Yanga anaongoza akiwa mbele ya mpinzani yake kwa pointi 4. Yanga ana pointi 58 lakini Simba ana pointi 54. Simba akiweza kushinda huo mchezo huo atakuwa na pointi 57 ambapo atakuwa na kiporo cha mchezo dhidi ya Dodoma ambapo akishinda na anamwasha mpinzani wake kwa timu kwa pointi 2. So kitu ambacho nataka uniangushie komenti yako hapo uweze kuniambia jambo hili unalionaje? Je, ni tukio la kweli, ni imani za kishirikina ama tu ni imani tu au ni mambo ya kawaida tu, ndege kama ndege, kutokana na kuwa na tabia nyingi? Mbona kunguru wengi Dar es Salaam wamekuwa wakipola lambo za watu ambazo hata wameshika mkononi, samaki wa watu, mtu amenika samaki nje, mboga mbalimbali. So huenda pia zikawa ni tabia tu za ndege kama walivyo ndege wengine. Naitwa Yusuf Mbuke, CEO wa Mbuke Online TV. Angusha komenti yako.